Seneta wetu Karungo wa Thang'wa, pigia makofi. Sasa ningetaka tumkaribishe ndio atufungie kikao kirasmi spika wetu wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Justin Muturi.
Ndumberi hai. Kweli kweli naona mumeamua. Mimi nitakuwa na mambo mafupi sana. Andũ aitũ nĩ mũiguaga andũ macemanagia harĩa mũkawa-inĩ wĩtagwo Safari Park, mageĩta Mount Kenya Foundation. Nĩ marũmĩte mũcemanio haha Ndumberi, macemania harĩa Safari Park magathura atĩ mũtongoria ũrĩa marenda wetagwo Kitendawili, no matirenda gũka haha Ndumberi. Mũrĩ mwamona? Eh? Mnawasoma tu, tunawasoma. Watu wanaketi kwa hoteli pale Safari Park, wanatuambia wamechagua kiongozi wao, na wanataka kuletea sisi ati mtu anaitwa Kitendawili. Hao wazee wa Mount Kenya Foundation, wale wazee kwa sababu ni wakongwe, tunataka kuwaambia nchi hii, this country belongs to the youth of the country. Ama mnasemaje nyinyi vijana? Wale wakongwe ndio wataketi pale Safari Park kutuamulia ni vipi tunafanya kazi yetu hapa. Sisi ndio mtaamua. Eh? Kwa hivyo tunataka kuwaambia watu wa wazee wa Mount Kenya Foundation, endeleeni na mradi ule wenu. Mradi wao unaitwa Kitendawili. Sisi tuko katika Hustler Nation. Na hao wazee, mimi nataka kutumana kwao kwa sababu wamekuwa wakisema ati mimi ninamkosea rais heshima. Rais Uhuru tunampenda sana, ni rafiki yangu, lakini wewe kama ni rafiki ya mtu ni lazima umwambie ukweli, ama namna gani? Na nimemwelezea rais rafiki yangu Uhuru kwamba katiba inasema baada ya miaka 5, on the second Tuesday of August in the fifth year, there must be a general election. And if you have served 2 terms, your time is over. So sisi hatujamkosea Uhuru heshima yoyote. Sisi ni marafiki zake. Hata akisahau tutakuwa tunaenda kumtembelea pale, tunampatia ile vitu, unajua ile vitu anapenda kutumia, na sisi kwa sababu tunajuana. Yeye kwa sababu ni rafiki yetu, na sisi tunamwangalia. Si tumetunza mzee Kibaki mpaka Mungu akamuita. Tumetunza mzee Moi akiwa amestaafu mpaka Mungu akamuita. Tunataka kumhakikishia rafiki yangu Uhuru Kenyatta kwamba serikali itakayokuwa ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto itaendelea kukuchunga na kukutunza kama umestaafu. Hiyo si kumkosea heshima, hiyo ni sheria na ni katiba. Kwa hivyo salama, nataka kutumana kwa wazee wa Mount Kenya, tafadhalini, tafadhalini tuwacheni wa Kenya wafanye kazi ile wameamua kufanya, kwa sababu niwaulize watu wa Kiambu, tarehe 9 kura mmesema ni za nani? Ati za nani? William Samoei? William Samoei? Mna hakika? Sikiza wewe bana, sikiza wewe. Ati mmeamua kura ni ya huyu William Ruto tarehe 9. Can I put a question? You know the country is about to rise. Na kwa sababu the country must rise, I must know the decision ya watu wa Kiambu. Can I put a question? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, kura tutapigia William Samoei Ruto. Will as many as the opinion say aye? As many as the good opinion say no? The ayes have it. Barikiweni watu wetu wa Kiambu.
Wacha tusalimiwe na Mheshimiwa Karungo Thang'wa very briefly, huyu seneta wetu.
Hey, hey. Asante DJ. Ay, ay, ay. Ndumberi